Wa kuomba unatakiwa ufike mahali umwambie Mungu, Mungu, kile unachokiona ni sahihi. Ukishamwambia Mungu kile unachokiona ni sahihi, atakupeleka kwenye njia sahihi. Kwa hiyo kama huna mahusiano na madhabahu huwezi kuvuka. Kwa hiyo anasema unachopanda ndicho unachovuna. Na Mungu anasema nalitazama neno nipate kulitimiza. Anasema neno langu ni amina na kweli. Anasema neno langu halitaondoka hata nukta. Kwa hiyo kama umepanda robo utavuna robo. Kwa unaendaje mbele za Mungu kumtolea sadaka? Ndio maana juzi niliambia nenda kaa nyumbani, wewe una familia, zungumza na familia. Uko peke yako, anza kuwaza namna ninaenda kupanda. Bado ni mwanzoni mwa mwaka. Haijalishi unahesabu tarehe 1 mwezi wa 3, lakini bado ni mwanzoni mwa mwaka. Unaendaje mwaka huu mpaka unaisha? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani sana mtu ambaye atanielewa hiki ninachokisema. Ngoja nikuonyeshe kitu. Kuna mtu anaitwa Ibrahim. Hebu fungua kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 22, wewe utasoma kuanzia mstari wa kwanza. Mimi nitasoma mstari wa 15 hadi mstari wa 18. Nitasoma tu mistari michache hapo. Kitabu cha Mwanzo 22. Wewe utaanza kusoma kule wakati Ibrahim anaondoka na mwanae, anaenda akamtoe sadaka. Lakini nataka nikuonyeshe kitu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo 22:15 hadi 18. Biblia inasema malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa huku ni anasema kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Ibrahim anaondoka na mtoto wake, tena mtoto wa pekee. Mungu anamwambia ninataka sadaka, lakini sadaka ninayotaka ni ya Isaka. Ukamwangamize Isaka, nenda kamue Isaka nitolee sadaka. Alafu ni mtoto Ibrahim alikuwa amesubiri miaka. Ibrahim akawaza, nikimwambia Sara hapa hatutaelewana. Ibrahim akachukua mtoto wake safari, akaenda. Alipofika kaandaa moto. Mtoto anamuuliza, baba, kuni tunazo, moto tunao, huyo mwana kondoo wa sadaka yuko wapi? Alafu angalia anamwambia, Bwana atajitwalia. Moyoni anajua wewe ndio mwana kondoo. Jamaa amefika, kamtia mtoto wake mtama, funga kamba, sizingue hapo, weka hapo, kila kitu alishaandaa. Yaani hivi mpaka eneo la kumchomea moto wanapanga mawe wote, wanaweka kuni wote, yaani mtoto naye anajipangia kuni za kujiangamiza. Amen. Ibrahim kamaliza kawaza, akasema huyu jamani, nikimwambia lala hapo hatanielewa. Katia mtama akafunga kamba. Lala hapo. Ibrahim akasema, yaani mimi ndo mwana kondoo. Isaka akasema mimi ndo nachinjwa sasa hivi hapo. Wakati jamaa anafanya hilo, sauti ya Mungu inaita. Jamaa anaangalia pembeni, anamuona kondoo. Angalia Mungu anachomwambia. Anamwambia malaika wa Bwana akamwita Ibrahim kwa mara ya pili kutoka mbinguni. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Angalia hii neema. Unajua, ngoja niwaambie, nitawapeleka mahali kidogo. Wakati nasoma hili neno, nilikuwa natafakari kiroho sana, kumuuliza Mungu imekuwaje hapa. Fuatilia Israeli wakiwa pale Misri. Alafu walipita mahali pagumu pa mateso na maumivu. Kwa sababu Mungu alimwambia Ibrahim, wataondoka, wataenda kule, watakaa utumwani. Miaka ikatajwa kukaa utumwani, kule watakaa. Lakini Mungu angalia, ana mpango mkakati bado nao. Kwa nini? Ile sadaka ambayo Mungu alimwambia Ibrahim watamiliki mlango wa adui bado haijaondoka. Ile sadaka ambayo alimwambia nitakubariki haijaondoka. Lile ni agano. Kupitia ile sadaka Mungu aliweka agano na Ibrahim kwamba ni lazima uzao wako umiliki mlango wa adui. Sasa angalia pale kinazaliwa chuma kinaitwa Musa. Musa anatupwa kama watoto wengine walivyotupwa. Musa anaokotwa, anaingia, anakaa ikulu. Hapo hapo maisha yanaendelea. Musa.
Musa anatoka ikulu, ametoka anazurura kidogo, akaona mtu anawapiga Wayahudi. Roho ikamuuma, akapiga mtu akaua, lakini akijua amemuua hakuna mtu aliyeona, kumbe kuna mtu kaona. Kesho yake Musa anapita sehemu nyingine, akuta watu wanagombana, anaingilia, anaambia unataka kuniua kama ulivyomuua fulani. Musa akakimbia. Musa kaenda kakaa huko alikokaa, miaka ikaenda, miaka ikaenda, na Musa akaoa. Musa yuko kule, Mungu anamwambia Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Akamwambia nenda. Angalia Musa anamwambia mimi hapa. Musa anamwambia mimi ninawezaje kwenda? Amen. Musa anamwambia nawezaje kwenda? Mimi sina nguvu. Musa anaanza kujitetea. Mungu anamwambia hivi, kinywa changu, kinywa chako kitakuwa kinywa changu. Anamwambia wewe utakuwa Mungu kwa Farao. Zile zile baraka ambazo alitamka huku kwa Ibrahimu, anaanza kumthibitishia. Hawa jamaa wanaanza safari, anaenda angalia ndani. Hebu mimi nilikuwa natafakari kama Farao alikuwa ni mfalme, Musa ni kajamaa tu kamekuja na kamemsumbua, kameleta vyura, kameleta majipu, kameua watu, kamegeuza maji kuwa damu, yaani kila kituko amekifanya. Kwa nini asingempiga risasi? Si mfalme? Maana yake ni nini? Biblia inatuambia hivi, sisi tuliokombolewa, kusoma Ufunuo ule Ufunuo 9 ule Ufunuo 5 mstari ule wa 9 na kuendelea, anasema waliokombolewa kwa damu ya Yesu walifanywa kuwa ufalme na makuhani. Anasema nao wanamiliki na kutawala juu ya nchi. Ukisikia nchi ni ardhi. Aliyekombolewa kwa damu ya Yesu ndio mtawala. Sasa unisikilize, mtu unayefanya kazi hapa na huko maeneo unafanya biashara na huko kanisani, aliyekombolewa kwa damu ya Yesu ndio mtawala. Kama unafanya biashara mahali na unakwama, hujajua damu ya Yesu inapofanya kazi. Amen. Kama unafanya kazi alafu anayekutawala ni huyu anakuendesha na wewe una Yesu, hujamjua Yesu wako. Nikiingia mahali mimi ndio mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafanya biashara. Kanuni yangu ni moja. Niuze kwanza. Yaani hata nikiwa na duka mimi na wewe tuko jirani wote tumeokoka na tunasali hapa wote. Usio ukasema eti tukiomba na kuombea. No, tukiwa kwenye biashara tuko kazini. Amen. Tukiwa kwenye biashara tupo kazini. Ya habari ya mpendwa tu, tubebe wewe unakula mimi nasukuma, hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninachojua Biblia inaniambia mahali zinapokanyaga nyayo za miguu nimefanya nini? Nimepewa. Kwa hiyo mimi hapa ndio mtawala. Kwa hiyo nikija hapo nikinyamazisha, yani nikifunga nimefunga kote. Naachilia kwangu. Biblia inasema kwamba ataiambia mashariki itoe, magharibi haitazuia. Kusini itoe, kaskazini haitazuia. Amen. Kwa hiyo nasemesha pande nne, alafu zote ni kwangu, sio kwako. Amen. Sasa watoto wa Mungu wengi vitu hatuvijui na hatuna mahusiano na madhabahu. Ibrahim wakati anaomba haya, Ibrahim wakati anapeleka sadaka, alichokuwa anatengeneza ni CV yake mbele za Mungu. Amen. Aliwaza mpaka miaka 100, miaka 90, sina mtoto. Mungu ameachilia neema uzeeni. Kama anataka kumchukua acha mchukue. Bwana Yesu asifiwe. Aliyenipa ameamua kumchukua, ngoja mchukue, ana njia nyingine anataka kunipa. Sasa tunapoiendea madhabahu ya Mungu lazima tujue, na nikwambie, sadaka ni ulinzi. Sadaka ni ulinzi. Tafuta watu akina Balaki na Balaamu walichokuwa anakifanya. Hebu ngoja tusome Biblia kidogo. Amen. Waone hawa jamaa, nisome haraka kidogo hapo. Kitabu cha Hesabu 23. Tasoma haraka kidogo na utanisikiliza hapo. Anasema Hesabu 23 kuanzia ule mstari wa kwanza. Anasema Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Angalia hiyo sadaka inayotolewa. Anasema Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu ngapi? Saba. Na kila madhabahu inabeba ng'ombe mmoja. Amen. Inabeba na kondoo mmoja. Thamani ya ng'ombe kwa sasa ni shilingi ngapi? Alafu ndio hebu turudi kwamba ndio sasa hivi Mungu ndio anakusemesha. Ili nikujibu hicho unachokitaka. Nenda kaniletee ng'ombe saba. Niletee na kondoo saba. Washarika usingewaona hapa mchungaji. Wasingekuja. Leo naambia Jumapili kila mtu anakuja na ng'ombe.